Ikiwa imesalia siku moja tu, kesho ina maana siku ya Jumamosi ama siku ya Sabato, kuingia katika mahafali yetu ya TUCASA Iringa Zone. Nimefika hapa katika chuo cha Mkwawa ama Muse, ambapo tutafanyia mahafali yetu ya TUCASA Iringa Zone. Nimekutana na kiongozi, nataka nizungumze naye machache. Twende umsikilize kiongozi wetu ana neno gani juu ya viongozi wanaobaki, juu ya WATUCASA wanaobaki. Kiongozi, karibu. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa, habari yako kiongozi?
Ni nzuri, kwema.
Kwema kabisa.
Habari za hapa Mkwawa?
Hapa tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, ratiba inaendelea vizuri kabisa.
Amen, amen, amen.
Naam.
Bila shaka wewe ni kiongozi mstaafu uliyepita, katibu mtendaji kazi wa TUCASA uliyepita. Ningependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adenis Michael Mgonzo.
Okay, Adenis Michael Mgonzo. Sawa kabisa kiongozi wangu.
Na
Wewe kama kiongozi wa TUCASA Iringa Zone uliyepita, una neno gani ambalo unataka uachie viongozi ambao wanaendelea kuifanya kazi ya Mungu mwaka huu?
Aha. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kumaliza lijimu letu salama.
Amen.
Lakini pia sasa cha kuachia kama ushauri ni kuzidi kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu.
Ndio.
Maana changamoto zipo, tumetofautiana akili, fikra na mawazo. Kwa hiyo wazidi kumtegemea Mungu, ndiye atakayewaunganisha na kuwa kitu kimoja kama viongozi.
Sawa sawa.
Naam.
Bila shaka viongozi limewafikia na wanaTUCASA ambao wanabaki, ni jambo gani ambalo unawaambia watakapokuwa wanabaki wazingatie vitu gani na vitu gani wasivifanye kabisa vitakavyowaletea matatizo katika masomo yao?
Kwanza kama nilivyoanza mapema kwa ushauri kwa viongozi, lakini na wanaTUCASA hivyo hivyo wazidi kumtegemea Mungu na wajue kusudi la Mungu kuwaleta hapa ni kwa ajili ya misheni moja tu ya utume.
Ndio.
Na hivyo wanapaswa kuhakikisha kwenye kila wanachokifanya, kila wanachokitenda, pamoja na masomo tunayoyasoma, wanamtanguliza Mungu kuwa namba moja, na hivyo Mungu atazidi kuwa nuru hata kwa wengine wasiomjua.
Sawa sawa. Amen.
Ndicho hicho ambacho naweza nikashauri na kuwapa hamasa wadogo zangu kuendelea kumtumikia Mungu katika kipindi ambacho yawezekana tukawa hatupo kwa neema ya Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa. Wewe kama kaka yetu najua una experience ya kusoma, ni vitu gani umewaambia wanaTUCASA wa balance kwenye kusoma, lakini pia na kumtumikia Mungu, wasimwache Mungu, lakini pia wa balance kwenye kusoma kiafya pia. Ni kitu gani ambacho unawaambia? Ninajua wewe kama kaka yetu ambaye umesoma ndani ya miaka 3 na sasa unaenda kuhitimu, haukosi neno kwa ajili ya hilo.
Ndio. Ni kweli kabisa, na miongoni mwa changamoto kubwa kwetu sisi vijana, hasa tunapomtafuta Mungu, ni kushindwa kubalance muda ambao unapaswa kutumika mbele za Mungu, na lakini pia unaweza ukasahau na muda wa kusoma masomo tunasema ya elimu ya kidunia ambayo inatusaidia kukopi na teknolojia ambayo inakuwa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kama wanaTUCASA, cha kwanza inahitaji kumtegemea sana Mungu, lakini pia kuwa makini sana muda ambao unaopata kuwa free kutumia effectively katika kusoma masomo yetu ya darasani ama elimu dunia.
Ndio.
Tunapaswa kuwa makini sana, kwa sababu tukishindwa kubalance, shetani anatumia hapo kuwa jaribu kubwa sana, rafiki yangu, kwa sababu nakuta mtu anakuwa ni yupo vizuri spiritually, kiroho, lakini katika masomo ya darasani anafeli. Ina maana anakuwa na hali mbaya, lakini najua na shetani ndipo anazidi kufanya kazi. Hivyo tunapaswa kumwomba Mungu sana na kuweza kubalance tunapopata nafasi kusoma masomo ya elimu ya kidunia, unapaswa kusoma kwa hali ya juu mno ili kuhakikisha ya kwamba Mungu hatukanwi kupitia matokeo yetu, tunazidi kumuinua juu akitusaidia katika mambo yote.
Sawa sawa kiongozi wangu.
Asante kaka.
Bado nina swali moja tu kwako kiongozi wangu. Unajua tulitoka kule advance, kulikuwa kuna wanaTUCASA wengi, wanaasa wengi, nikiwa na maana kile kipindi tukiwa sekondari.
Karibu. Ndio.
Lakini tumekuja chuoni, kuna wengine hawataki wajulikane, na wengine hawataki kabisa kwenda kanisani, yaani ni watoro kanisani, hawataki waonekane, hata kujulikana hawataki pia. Una neno gani juu yao?
Kwanza kama unakuwa unawafahamu kama mwanaTUCASA unayenisikiliza, chukua jukumu la kuwaombea watu kama hao.
Ndio.
Kwa sababu tuna aya moja tu kwenye Biblia inayosema nuru yenu na iangaze. Sasa wao wanapoamua kufukia nuru walionayo, maana yake wanaizima, kitu ambacho kitawafanya wanaowazunguka wasipate baraka za Mungu ama wasipate nuru ya neno la Mungu. Hivyo tunawahamasisha na kuwatia moyo kwa wale unaowafahamu, watembelee na kuzidi kuwaombea, na Mungu apate nafasi maishani mwao, ili waweze kuziwasha nuru ambazo Mungu amekwisha kuwapa tokea wanatokea advance, lakini pia wazitumie hata katika mazingira ya chuoni, na Mungu atazidi kuinuliwa na zaidi.
Amen.
Asante.
Barikiwa sana kiongozi wangu.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Nilikuwa na katibu mstaafu wa TUCASA Iringa Zone. Bila shaka nina imani haya aliyoyaongea yatamsaidia mtu mmoja aliyejikatia tamaa, mtu mmoja ambaye amejificha kuwa mwanaTUCASA chuoni hataki kujulikana. Endelea kufuatilia TUCASA Iringa Zone Media kwa ajili ya kujua kinachojiri zaidi tunapoelekea mahafali yetu ya siku ya tarehe 21. Na Mungu akubariki unapoendelea kutufuatilia.